Zuzu. Habari za asubuhi. Bana, leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuendelea kujuzana. Juzi tulikutana pale Ubungo Plaza, siku ambayo tulikuwa tunazindua msimu wa Ndondo Cup, msimu wa sita kwa mwaka huu wa 2019 ambao uliendana na zoezi la kupanga makundi, na siku hiyo pia ikatangazwa siku rasmi ya uzinduzi wa michuano kwa mwaka 2019 ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2019 kwa mechi kali sana kati ya wanaita Keko Derby. Ni Keko Furniture, timu ambayo imeshiriki kwenye mashindano ya Ndondo Cup kwa miaka yote sita na mafanikio makubwa iliyoyapata ni kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya msimu wa 4. Wanacheza na timu ya Toroli FC, ni timu mpya kabisa, ingizo jipya mwaka huu, na inaweza ikashangaza vile vile kwa sababu sisi sote ni mashahidi. Kwa miaka yote tumeshuhudia timu ambazo zimekuwa zikiingia kwa mara ya kwanza zikileta changamoto mbalimbali. Mfano tu ni timu ya Manzese United ambayo mwaka jana iliingia toka kwa mara ya kwanza ikaanzia kwenye hatua ya awali na ilifanikiwa kwenda mpaka fainali na ikabeba ubingwa, ikawa bingwa. Kwa hiyo Toroli wanaingia kwa mara ya kwanza. Ukienda maeneo ya Keko, ile barabara ya si barabara jina naweza kali nimelisahau pale kwa wale wanaotengeneza zile furniture, imetofautisha upande wa kulia ndio kwa Toroli na upande wa kushoto ndio ilipo timu ya Keko Furniture. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo zinatoka eneo moja. Mara nyingi mechi za namna hii huwa zinakuwa na mvuto wa aina ya kipekee kwa sababu zinakutanisha watu ambao wanaishi pamoja, wanafanya kazi pamoja na wanapiga story, wakati mwingine wanatoka kwenye familia moja, lakini inapokuja ile event inawatofautisha. Unakuta huyu anaipenda timu fulani na huyu anaipenda timu fulani, kwa hiyo wanakwenda uwanjani kushabikia timu zao. Kwa hiyo siku ya Ijumaa napenda kuwakaribisha mashabiki wote wanaopenda mpira wa miguu kwenye uwanja wa Chuo cha Utalii almaarufu Bandari Tandika, maeneo ya Mwembe Yanga pale ndio mechi ya kwanza itapigwa, na baada hapo tutakwenda uwanja wa Kinesi siku ya Jumamosi kwa mechi kati ya Mam Farmers na timu ya Misosi FC ambao Misosi ni mabingwa wa mwaka 2017. Kwa hiyo baada ya hiyo taarifa fupi ya uzinduzi wa michuano, sasa niwaeleze kikubwa ambacho kingine kimetuleta hapa siku ya leo hapa Magomeni Ice Cream Center. Magomeni Ice Cream Center ni mmoja kati ya madistributor wakuu wa bidhaa za Bakhresa, kwa maana ya hivi ambavyo tunaviona hapa mbele yenu, na mwaka huu kwenye Ndondo Cup leo hii natangazia Watanzania wapenzi wa soka kwamba vinywaji rasmi vya msimu wa Ndondo Cup ni vinywaji kutoka Bakhresa Food Products, na Magomeni Ice Cream Center kama mmoja wa madistributor wa bidhaa hizo, yeye ndiye atakuwa msambazaji mkuu wa hizi bidhaa kwenye viwanja vyetu vya Ndondo, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali. Nafikiri Ibrahimu Wasome yeye atakuja kutuambia ni namna gani ili zoezi litafanyika. Kwa upande wa Ndondo Cup tumezoea kwamba kiingilio cha kawaida ni shilingi 2000. Ukilipa buku mbili unaingia uwanjani kwa kushuhudia mechi. Kwa mwaka huu tumeona kama sehemu ya kuongeza thamani ya kwa mashabiki wanaokuja kwenye viwanja vyetu, pamoja na kutoa shilingi 2000, pia kutakuwa na kitu kingine cha ziada. Shabiki akilipa shilingi 2000 atapata na kinywaji kimoja kutoka miongoni mwa hivi vinywaji ambavyo mnavishuhudia hapa mbele yenu. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwa mashabiki wanaopenda football katika mkoa wetu wa Dar es Salaam hususan, na bahati nzuri katika msimu ambao hakuna mashindano ya aina yote ya mpira wa miguu yanayofanyika hapa nchini. Tupo kwenye kipindi cha mapumziko. Ndondo, huu ni msimu wa Ndondo Cup. Kwa hiyo tofauti na vile tulivyozoea, wakija kuingia uwanja wa Kinesi na uwanja wa Bandari, ndio viwanja viwili ambavyo vitatumika Katika hatua hii ya makundi. Ukilipa shilingi 2000 ya kiingilio unapata maji, unapata Vimto au utapata Fursana na utachagua kinywaji unachokihitaji kama sehemu ya hiyo shilingi 2000 ambayo utakuwa umeingilia. Kwa hiyo ukifuatilia hapo utaona kuna mabadiliko. Ni tofauti na miaka ya nyuma ambao ukiingia unalipa tu 2000 unaingia kuangalia mpira, lakini safari hii unaingia na kitu cha kuburudisha, kufanya uburudishe mdomo na kinywa chako.
Kabisa.
Kwa baadaye machache naomba kuwashukuru waandishi wa habari. Nyie mmekuwa chachu kubwa sana ya hii tournament, hilo wala sio siri. Bila nyie nafikiri ya mafanikio ambayo tournament inazidi kuyapata isingekuwa inayapata. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwaomba kwa mara nyingine tena tuendelee kushikamana, tuwe pamoja kwa ajili ya kuwapa taarifa wadau mbalimbali. Nyie ni nguzo muhimu sana sana katika maendeleo ya michezo, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuwepo leo na niwakaribishe pia kwenye uzinduzi uwanja wa Bandari siku ya Ijumaa. Itakuwa Idi tatu inshallah, nafikiri itakuwa Idi tatu siku ya Ijumaa, sio?
Mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Sisi kama Ndondo Cup Committee tunatambua uwepo wenu na tuna appreciate sana namna ambavyo tumekuwa pamoja kwa kipindi chote.
Asante sana Shaffih Dauda, nikukaribishe.